Nifahamu utaelewa nitakachokuwa nakisema. Namshukuru Mungu ambaye aliniita nikiwa kijana mdogo sana. Kwa kanisa letu la PHAMT au Holiness, nadhani nilikuwa mtu wa kwanza kujiunga na chuo cha Biblia. Maana miaka ya nyuma ile vyuo vya Biblia walikuwa wanavikataa. Nimejiunga na chuo cha Biblia mwaka 73, nikahitimu 75. Tena nilisoma chuo kizuri. Nilikuwa na chuo cha TAG pale Arusha miaka hiyo. Nikatoka nimeiva kweli kweli. Nilipoanza huduma mwaka 76, nimeendelea, nimeendelea, lakini miaka ya 78, 79, 80 nilipatikana na jambo moja gumu sana. Gumu sana. Kwa sababu wakati ule waliosoma vyuo walikuwa wachache, kwanza ilikuwa ni wa kuhesabu, walikuwa hawapo sana. Kwa hiyo nilikuwa napata nafasi nyingi sana za kusimama na kuhudumu. Kila nilipohudumu, nikirudi nyumbani nilikuwa nakutana na sauti moja inaniambia, kwa nini umedanganya watu? Nakwambia ukweli, kwa nini umedanganya watu? Nilikuwa najivunia ile elimu niliyoipata. Kwa hiyo nasimama na ujasiri sana. Nikirudi nyumbani nasikia sauti, kwa nini umedanganya watu? Nakosa usingizi. Mara kadhaa nilikosa usingizi, sikulala. Ilifululiza sauti kwa muda mpaka baadaye nilipoamua kuacha, nikasema sitarudia. Nilimwambia Mungu sitarudia kufundisha. Kwa sababu kila nilipoambiwa umedanganya watu, nilikuwa narudi kwenye notes zangu nilizosomea, nijue wapi nilipokosea. Sipaoni. Naona vyote nimefundisha sawa sawa na kama nilivyojifunza. Nasema Mungu, nimekosea wapi? Siku nyingine nikisimama naambiwa, kwa nini umewadanganya watu? Narudi nasema nimekosea wapi? Ilinipa shida. Baadaye nikasema najiuzuru, sitarudia. Niliacha. Nilipata shida. Walinisema watu kwamba yule kijana anajivuna sana. Tukimwambia fundisha anagoma. Tukimwambia fundisha somo hili anagoma. Hawakujua siri iliyokuwemo ndani yangu. Nilimwambia Mungu sitarudia kufundisha. Kwa sababu ile sauti ilikuwa inaniumiza sana. Mara kadhaa nilikosa usingizi na kesha mpaka asubuhi. Niliamua kuanza kusoma Biblia upya, kutafuta ni wapi ninapokosea. Nilipata nafasi ya kutulia mbele za Mungu, lakini nikaacha kusema, nikaacha kufundisha. Kila nilipotulia na kusoma, Bwana alianza kunifunulia vitu upya. Lakini kulikuwa na kazi kubwa ambayo mpaka leo inawasumbua watu wengi. Kuna usemi tunasema hivi, kichwa hiki kinajaza vitu vingi sana. Tangu umekuwa mtoto mpaka leo umejaza vitu vingi sana kichwani, kwenye ubongo. Sasa unapokutana na kitu kipya na cha zamani kimo mule mule, ukatumbukiza kitu kipya wakati cha zamani kimetangulia, vinaanza ugomvi ndani. Ukitaka kusalimika, weka pembeni. Ukiruhusu kile kipya, ukiona kinakusumbua, ndipo ukitoe ukirudishie cha kwako cha zamani. Lakini ukiviacha vyote, vita vinaanza ndani ya ubongo. Ndio shida tunayoipata. Watu hawawezi kubadilika kwa sababu kuna vitu vilitangulia. Kwa hiyo kipya hakipati nafasi ya kuingia. Hata haya yanayofundishwa hapa mengi ni mazuri. Ni mazuri sana, lakini hayapati nafasi kwa sababu kuna yaliyotangulia yametuna mule ndani. Kwa hiyo watu wanasema, lakini hayafiki popote. Mtu akitangulia ametuna mule ndani, kuingia mtu mgeni inakuwa ni kazi.
Ilikuwa kazi kwanza kupata elimu mpya. Ninakumbuka ilinichukua miaka 10. Miaka 10 nimekataa kufundisha, ninajifunza Biblia upya. Yale niliyosoma nilikubali kuyaweka pembeni ili nifute ile sauti ambayo inaniambia kila siku kwamba umedanganya watu. Nilipoanza hivyo, ile sauti kweli nilipumzika, maana kweli inanikera kweli. Baadaye nilianza kupata vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivielewi, na kile kiburi cha kusema sasa najua, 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 nilianza kugundua kwamba kumbe vitu vingi nilikuwa sivijui. Nikamshukuru Mungu kwa yale mateso ambayo yalikuwa yananitesa, na ile sauti ndipo nikaifuta isirudie tena kuniambia kwa nini umedanganya watu. Lakini kuja kujigundua vitu vingi kwamba katika maisha ya Ukristo na kanisa, elimu ya Mungu inakwenda, Mungu anaendelea kujifunua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Watu wengi ambao walipata ufunuo miaka ya nyuma wakaandika, wakafundisha, wakaweka misingi. Vitu vingi ilikuwa ni ufunuo wao, lakini walikuwa hawajafika mahali nao kwamba pamekamilika. Ufunuo unaendelea. Walipoyapata yale wakayawekea msingi, wakayagonga muhuri kwamba huu ndio msingi, ndio tunaendelea nao. Kwa hiyo walifunga ufunuo mwingine usitokee, yakawekwa ndani ya maandishi, yakawekwa ndani yakagongwa muhuri kwamba hii ndio msingi. Kwa hiyo mafunuo mengi yameendelea kutokea, hayapati nafasi. Tuna misingi mingine ina karne 5, karne 6, karne 8, karne 2 yalishawekwa. Leo hata mtu akitokea akasema neno la Mungu akapata ufunuo mpya katika neno la Mungu, hayapati nafasi kwa sababu kuna yale yaliyotangulia. Kwa hiyo tukiwa tunaenda hivyo, kuna vitu vingi vinafundishwa, hata ukimuuliza mtu aliyefundisha umevikuta wapi? Watu wanafundisha vitu ambavyo wamevisikia lakini hawajaviona. Leo mtu akisimama akasema mbinguni kuna ndizi, watu wakabarikiwa, na yeye atakwenda kuhubiri mbinguni kuna ndizi, hata uliza umeona wapi? Watu wanafundisha vitu ambavyo wanavisikia, sio vile walivyoviona. Ndio hali tunayokwenda nayo. Bwana alionyesha vitu vingi kwamba kuna lugha ya Mungu ambayo haijulikani katika Biblia. Biblia ina lugha yake, na shida kubwa iko kwenye lugha ya Mungu. Tunaposema lugha ya Mungu, maana yake ni lugha ya Biblia. Kuna shida kubwa ya kujua hapa Mungu anasema nini, hapa Mungu anasema nini. Kwa hiyo imesababisha vitu vingi sana tunakwenda navyo kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna lugha ya mitaani. Kama mtu ulitoka Tanzania ukuwepo kwa muda mrefu, miaka 10 ukarudi, mtu akakwambia nasema mambo poa. Mambo nalijua maana yake. Sawa, si Kiswahili? Na poa nayo naijua maana yake. Lakini mambo poa. Sasa hivi ndio wamezungumza nini? Kama mtu hajawahi kuwepo Tanzania kwa muda mrefu, maana hii ni lugha mpya. Ni lugha ya mitaani, imetokea mitaani. Yote ni maneno ya Kiswahili, lakini yana watu wanaoyatumia wanajua maana yake. Hiyo tunasema lugha ya mitaani. Kuna lugha ya wanasiasa, kuna lugha ya madaktari, kuna lugha sijui za watu gani, wanasheria. Unasoma kitu unafikiri umeelewa, kumbe hujaelewa. Wanakuambia ninaposema hivi sio hivi, Bwana